Ni kwamba hebu tuanzie hapa, ni kwamba mpaka pale tutakapopata sababu ya ukweli ni kipi amewarejesha Yanga haraka hapa nchini Tanzania. Kwa sasa tukubaliane na mambo yafuatayo. Moja, ni kwamba Yanga wamekosa uzoefu, yani experience ya safari za kimataifa. Hapa tunazungumzia uongozi kutokuwa na uzoefu wa kujua logistic za mambo mbalimbali mnapokuwa ugenini, hasa kipindi hiki cha COVID-19. Lakini jambo la pili ni Yanga wamekosa exposure. Hapa tunazungumzia ufahamu wa mambo mengi kimataifa. Nadhani Senzo ametuangusha kimtindo fulani. Kama amepewa nafasi ya kufanya yale ambayo anapaswa kufanya, amepasa kufanya. Lakini nadhani awali tulimuona CEO wa Simba Sport Club Bibie Barbara Gonzalez kama Vasco da Gama vile, lakini sasa tunaelewa nini alikuwa anaenda kufanya. Mfano, unatakiwa kujua hata hali ya hewa ya kule unakokwenda kwa wakati husika. Hii ama hili liliwafanya Yanga wakimbilie kukaa Marrakech, mahali ambapo kipindi hiki kuna joto hali kali sana. Tuwasamehe, pengine ni vile ilikuwa safari ya ofa. Lakini Waswahili wanasema zawadi ni zawadi, chukua. Unaweza kuletewa sweta kipindi cha joto, huna budi kupokea tu, hakuna namna. Vingi vimbele mbele, lakini mambo mengi inabidi tu yakubali. Let me as wait and see. Acha tusubiri sasa. Surprise ya wiki ya wananchi, tukumbuke tu kuna surprise za aina mbili, ile ya kuwashangaza wengine na kuna ile ya kushangaza wewe mwenyewe. Yanga kiufupi wameonyesha ushamba, sio mithirika kwenye maandalizi yao. Huwezi kwenda pre-season bila kucheza hata mechi ya kirafiki. Pre-season ya siku 6 uliona wapi? Hawa wamejiandaa kushindwa kabla ya kuanza safari. Bwana, tukubaliane na ukweli. Kama ripota mimi nimeona hilo na nikaona nimelipata kutoka kwa moja kati ya wachambuzi pia ni wakubwa ya Doc Mwembe. Mambo yawe hivyo. Basi niseme sina la ziada. Kama bado hujasubscribe basi endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu hii. Kubwa zaidi ni kugusa hayo maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia kutana na notification. Reporter, sina la ziada. Naomba mic hii nirudishe studio. Kwako studio.